Siku ya Jumapili asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu na asifiwe. Shalom. Ni matumaini yangu ya kwamba mahali popote pale unatutazama ukiwa umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, umeweza na kuona ukuu wake. Huwa ninakukumbusha na kukwambia kwamba kujipata tu umeweza na kuamka katika uso wa dunia, umeweza na kubarikiwa, unapumua tu umeweza na kubarikiwa na uhai. Baraka za kwanza ndo hizo, usitafute zingine. Umebarikiwa, umeamka, umejipata kwamba kinywa chako kinafanya kazi, mikono yako inafanya kazi, miguu yako inafanya kazi. Sasa kipi kingine ambacho unakihitaji? Na kama unaweza kuwa hata wewe unanitazama, umejipata mwili wako uko tu pale tu, umelazwa pale, mwili wako hauna nguvu, unaumwa maumivu hapa na pale, unapitia mangumu, changamoto za aina mbalimbali, majaribu ya aina mbalimbali. Ni kama tu unafika mahali unaanza kujiona ni kama Mwenyezi Mungu aliweza na kukuachilia, ni kama Mwenyezi Mungu yuakupendi. Asubuhi ya leo ningetaka kukukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda na hata na zaidi. Zidi na kumtumainia yeye tu, usikate tamaa, maana anakuona hapo hapo ambapo uko, upo. Hayo machozi ambayo umeweza na kuyalia, haijalishi ni kwa muda, ni kwa muda miaka mingapi, miezi mingapi, yote hayo anayaona. Zidi na kumtumainia, na hakika ipo siku utaweza na kusema kwamba kweli Mwenyezi Mungu ameweza na kunitendea, Mwenyezi Mungu amenionekania. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili tukaweza na kupokea hizo baraka na mafundisho mengi. Tukaweza na kuyapokea kutokana na hiki kipindi ama kutokana na hiki kipindi, hata kabla hatujaweza na kufika pale kanisani. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa kuweza na kutuletea yoyote, ambaye ni Pastor Priscilla Muasya kutoka kanisa la ABC Mwang'a, Kangundo Pastorate, Machakos Sub Headquarter.
Mpendwa mtazamaji, nakusalimu tena katika jina la Yesu. Leo ni siku njema, asubuhi njema ambaye Mungu wetu ametuamsha kwa mapenzi yake akatukutanisha tena. Namshukuru Mungu na kusema ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunasema ni asante sana kwa ajili ya kutupa asubuhi ya leo. Tuko mbele yako kwa ajili ya neno lako Mungu wetu. Naomba ukanene nasi kwa sababu wewe ndiwe mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amina. Neno na leo tutatoa katika Matendo ya Mitume sura ya 9. Tunaanza kusoma mstari wa kwanza na wa pili. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, wanaume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Leo tunauliza, unawaza nini? Nia yako ni gani katika maisha ambayo Mungu amekupatia? Tunaona Sauli aliwaza kuua wapendwa wa Mungu, aliwaza kuwatesa, na hata aliendelea mbele, hata akaomba kupata barua ili akaweze kuwatesa. Biblia inasema alitaka aende Dameski, atakapokuta wanaume, atakapokuta wanawake, wale ambao wanalitaja jina la Bwana, akaweze kuwaharibu, akaweze kuwavuruta, akaweze kuwaweka katika gereza, na hili baadaye akaweze kuwashitaki ili wakaweze kuondolewa. Maana mawazo yake alikuwa anataka kupinga neno la Mungu lisiweze kuendelea na mbele. Sauli alikuwa amewaza kuharibu kanisa. Sauli alikuwa amewaza kuharibu Wakristo. Sauli alikuwa amewaza kuharibu mambo yote yaliyo mazuri. Kwa hivyo alipata amri na akaendelea na mbele. Neno la Bwana leo linauliza, je, unawaza nini?
Mawazo yako yako namna gani? Wakati unapokaa katika ulimwengu huu, mawazo yako yako namna gani? Wakati unapoendelea kutangamana na watu wale wengine, unawawazia nini? Maana tunaona wengine wanawaza mambo mabaya kuhusu wapendwa wao, wengine wanawawazia kuwaangamiza, wengine wanawaza kuwatilia sumu katika chakula, wengine wanawaza kuwaua, wengine wanawaza kuwachukiza, wengine wanawaza mambo hata hawayawezi kupendeza. Asubuhi ya leo tumeona wengi wamewaza kuwatesa mayatima, wengine wamewaza kuwatesa wake zao, wengine wamewaza kuwatesa wanaume wao, wengine wamewaza hata kuwatesa waajiri wao, wengine wamewaza kuwatesa watumwa wao. Asubuhi ya leo, wacha mawazo yako yakaweza kubadilika, ukaweza kuwaza mambo yaliyo mazuri na mambo ambayo yanaweza kupendeza. Asubuhi ya leo, mawazo yako kama Mkristo, mawazo yako kama mtu unayempenda Mungu, tunapaswa kuwa tunawaza vile tutakapoweza kujenga ufalme wa mbinguni, vile tutakapoweza kuwaza kujenga ufalme wa mbinguni, jinsi tutakavyoweza kuwahubiria wale ambao hawajalisikia neno la Bwana wakaweza kuokoka. Tunapaswa kuwa tunawaza jinsi tutakavyotoa fungu la kumi la kutosha ili nyumba ya Bwana ikawe na chakula kama vile Biblia inavyosema. Tunapaswa kuwa tunawaza jinsi tutakavyoweza kutoa sadaka, jinsi tutaweza kuwa tunajenga makanisa, jinsi tutaweza kuwa hata tunafanya mambo mazuri, tunajenga shule, tunajenga barabara zetu, tunajenga nyumba nzuri ambapo tunapaswa kuishi. Tuwe watu wa kuwaza mambo ambayo yanaweza kuleta faida katika nchi ya Kenya, wanaweza kuleta faida katika kanisa, wanaweza kuleta faida katika hata familia. Asubuhi ya leo tumeona ya kwamba watu wengi wamewaza mambo yasiyopendeza, wamewaza jinsi hata wanavyoweza kuiba. Wengine wanawaza jinsi wataweza kuiba, vile wataweza kufanya corruption, vile wataweza kuwatesa watu wale wengine. Lakini wacha nia yako ikaweze kubadilika. Sauli alipowaza mabaya, alichukua barua, na alipokuwa njiani, Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu aliweza kumpinga. Mpendwa mtazamaji, usiwaze mabaya, maana utakapowaza mabaya, Mungu aliye muumba wa mbingu na nchi, yule ambaye macho yake yako kila mahali, yakimtazama mwema na mbaya, ataweza kusimama mbele na ataweza kukupinga, na atakapokupinga, unajua ya kwamba utaweza kuona mambo ambayo yataweza kukufadhaisha katika ulimwengu huu. Sauli alipoinuka na kuwaza mabaya kwa ajili ya kanisa, tunaona Mungu wetu aliweza kumpinga. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, usiwahi simama na kupinga Injili, usiwahi simama na kupinga kazi ya Mungu, usiwahi simama na kupinga watu wako, usiwahi simama na kuwaza yaliyo mabaya kwa watu wako. Asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, simama na usimame na kuwaza yaliyo mazuri, jinsi utakavyoendeleza familia yako vizuri, jinsi utaweza kuwasaidia watoto wako, jinsi utaweza kufanya ile kazi ya mwajiri wako vizuri, jinsi biashara yako itaweza kuendelea, jinsi utaweza kuliongoza kanisa la Mungu vizuri, jinsi utaweza kuwahubiria watu na wapendwa wakaweze kujua na kutambua yaliyo mapenzi ya Mungu. Katika Warumi sura ya 12 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Watu wa ulimwengu wanawaza mabaya. Watu wa ulimwengu wana nia mbaya. Watu wa ulimwengu wanawaza jinsi ya kuenenda kinyume na mapenzi na matakwa ya Mungu. Watu wa Mungu hata hawawazi jinsi watakavyoweza kumtumikia Mungu. Lakini asubuhi ya leo Biblia imetuonya kama Wakristo ya kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii, bali nia zetu na mawazo yetu yakaweze kubadilika, ili tukaweze kutambua jinsi tutakavyoweza kumpendeza Mungu katika kazi zetu, katika njia zetu, katika mienendo yetu, katika familia zetu, tukaweze kugeuzwa mafikira yetu, tukaweze kuwasaidia watu wetu, tukaweze kuwasaidia watoto wetu, tukaweze kusaidia katika kazi ya Mungu, tukaweze kubadilishwa katika nia zetu, tujue hata jinsi tutakavyoweza kujenga ufalme wa mbinguni. Maana hivyo ndivyo Biblia imesema ya kwamba tutapata kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na yaliyo ya ukamilifu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, wacha tukayawaze yanayopendeza mbele za Mungu, tukawaze kutenda mapenzi ya Mungu. Mtumishi wa Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi ya kwamba ati wakatafute ufalme wa Mungu. Watakapotafuta ufalme wa Mungu, waliahidiwa ya kwamba wataweza kupata baraka. Kwa hivyo asubuhi ya leo tukawaze jinsi ya kutafuta ufalme wa Mungu, jinsi ya kujenga ufalme wa Mungu, jinsi ya kuhubiri Injili takatifu, jinsi ya kuwasaidia wapendwa wetu, jinsi ya kutoa mambo ambayo ni mema kutoka kwetu na kushikilia kazi ya Mungu ili ikaweze kuendelea na mbele. Mpendwa mtazamaji, wacha Mungu wetu akawe pamoja nasi, wacha Mungu wetu akatuongoze, wacha nia zetu na mawazo yetu yakabadilike na yakaweze kumwelekea Mungu na akaelekea ufalme wa mbinguni na kutenda mapenzi ya Mungu wakati wote ambapo tutaweza kuishi katika ulimwengu huu. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunasema ni asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya neno lako ya kwamba nia yetu na mambo yetu tunayowaza yanapaswa kuwa mambo ya kuleta utukufu kwa jina lako Mungu wetu wa mbinguni. Baba, ninakuomba kwa ajili ya mpendwa mtazamaji ili akaweze kuwaza yaliyo mema mbele yako, akawaze kujenga ufalme wako, akaweze kuwaza kuhubiri neno lako, akawaze kusaidia familia yake, akawaze kufanya biashara iliyo nzuri, akawaze Mungu wetu kutenda kazi inayopendeza mbele ya uso wako. Maana Biblia imesema tutakapobadilishwa nia zetu tutaweza kuyatambua mapenzi yako yaliyo mema na yaliyo ya ukamilifu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.
Hatari ya moyo uliojaa chuki na kiburi cha kidini. Hapa tumeweza na kujifundisha juu ya mtu mmoja ambaye alijulikana kama Sauli. Sauli akiwa na bidii, yani kali, lakini bila ufahamu wa kweli wa mapenzi ya Mungu, aliweza na kuwatesa waumini akidhani anamtumikia Mungu. Hivyo basi ni kusema kwamba tuombe Mungu atusafishe nia na mioyo yetu, ili bidii yetu imtukuze yeye na si kuwaumiza na wengine. Tuombe Mwenyezi Mungu, ndiye tu ako na huo uwezo wa kusafisha nia zetu. Hapa tumeweza na kuona kwamba bidii bila maarifa huleta uharibifu. Si kila shauku ni ya mapenzi ya Mungu. Moyo usiobadilishwa unaweza kuwa hatari. Dini bila upendo huumiza wengine. Dini bila upendo huumiza na wengine. Mungu anaona na anadhibiti yote. Hata kabla ya Sauli kubadilishwa, Mungu alikuwa na mpango juu yake. Mungu alikuwa na mpango juu yake. Je, nia yako imeweza na kusafishwa? Je, wewe huwa unaumiza wengine ukidhani kwamba unamtumikia Mwenyezi Mungu? Swali kwako ukaweze na kujijibu, maana unajielewa na Mwenyezi Mungu anakuelewa zaidi. Ninakutakia wakati mwema, siku njema, na maana ninajua kwamba siku ya leo utaweza na kuhudhuria ibada mahali. Ninakutakia pia ibada ya baraka. Watumishi wote wa Mwenyezi Mungu ambao mtaweza na kuhudumia kanisa lake, Mungu na awatumie. Roho wake Mtakatifu akawe mwalimu wenu zaidi. Pasa tumeshukuru sana, maana kwa wiki yote umekuwa pamoja nasi, ukatubariki na mengi, ukatufundisha mengi. Mungu azidi na kupanua, yani Azidi na kupanua tu mipaka yako, azidi na kukuinua, azidi na kukubariki na mengi kwa sababu ya watumishi ama watazamaji wetu wapendwa. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikutakia wakati mwema na neema ya Mwenyezi Mungu ikutoshe. Bye bye.